Hii silaha ndo niliwaambia kwamba ni AK47. Silaha hii ni hatari inapokuwa mikononi kwa wahalifu. Ni silaha kubwa, ni silaha ambayo wengine wanaita SMG, zina uwezo sawa, toleo la mwanzo. Na wahusika, kumbukeni, wakati wanajitetea wanasema tumetoa kwenye vyuma chakavu kwa sababu tu ina kutu, lakini si sahihi. Taarifa tulizonazo baada ya wahalifu wengine walioachiwa kwa msamaha wa Mheshimiwa Rais, wachache ambao hawataki kubadili tabia zao, wamekwenda sasa, wanaenda kufichua silaha ambazo walizizika ardhini na sasa wanaziibua kwa ajili ya kuanza kuzitumia. Kupitia kwenu wanahabari, ninatoa onyo kwa mtu yoyote ambaye amepata msamaha, badala ya kumshukuru Mungu akabadili tabia, kubadilika kifikra, akaanza kuishi kwa kufuata sheria za nchi, anarudi kwenda kufukua silaha mahali alipoificha kwa ajili ya kuendeleza vitendo vya kihalifu. Niwaambie, hawana bahati. Kwa kanda maalum mhalifu hana nafasi, hawatabaki salama. Tutawakamata, tutawahoji, tutaandaa mashtaka kupitia kwa mwanasheria wa serikali, tutawarudisha huko walikotoka. Mtu akipata msamaha, kitu cha kwanza ni kumshukuru Mungu na kubadilika ili kujiingiza kwenye matendo ambayo hayavunji sheria za nchi. Kwa hiyo bunduki hii imezikuliwa chini, na sio kwamba imekutwa kwenye vyuma chakavu wanavyodai washtakiwa, ni waongo. Na wengine wanashirikiana na wenzao ambao wako jela, wanawatuma mahali walikoficha silaha, wanaenda kuchukua kwa ajili ya kuingia nazo mtaani. Niombe wananchi wote Dar es Salaam waendelee kutupa taarifa mahali popote wakisikia kuna watu ambao wanafichua hizi silaha ambazo zilikuwa zimefichwa chini ili zirudi mtaani kusumbua wananchi, watupe taarifa. Na sisi tuko imara, tumejipanga kuhakikisha kwamba zoni yetu ya Dar es Salaam inaendelea kuwa salama.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndo mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.
Kama kulikuwa na kitu unakisubiri kwa hamu michezoni siku ya Jumapili, sasa kimewadia. Ni Sports Extra, gazeti la michezo lenye habari za kipekee za mpira wa miguu katika soka la Bongo na kimataifa na michezo yote uipendayo. Ni gazeti ambalo hujawahi kuliona hapa nchini Tanzania. Sports Extra. Sports Extra ni gazeti jipya la michezo linaloendeshwa na jopo la waandishi magwiji wa michezo nchini Tanzania. Liko mtaani sasa kuanzia Jumapili ya Disemba 17, 2017 kwa shilingi 500 tu. Amka na gazeti la Sports Extra Jumapili hii na kila Jumapili imeletwa kuziba pengo lililopo katika magazeti ya michezo siku hiyo. Kumbuka, Sports Extra kuwa mtaani kila Jumapili kwa shilingi 500 tu.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.